Bwana, klabu ya Young Africans rasmi wamemfukuza aliyekuwa kocha wa timu hiyo, kocha mkuu Romain Folz. Mwamba GB 64 alikuwa anatamani aendelee kuwepo. Mara baada ya matokeo ya leo, Young Africans uvumilivu umewashinda. GB 64, wema ndugu yangu.
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, ulikuwa unampigia sana chapuo Romain Folz. Hatimaye Young Africans mara baada ya matokeo ya leo wameamua kuachana naye.
Da, yule Anduru Yosefe kafanya kitu mbaya leo, ameleta balaa.
Andrew Yosef.
Ameleta balaa kwa mwalimu wa Young Africans Anduru Yosefe. Kile chuma kile kina bleach, kile chuma kina hatari. Si umeelewa? Chuma kile kina hatari, kimenichukulia watu katikati ya uwanja. Umeelewa bwana? Nipe nikupe, nipe nikupe, kaitia pale pale afu kaenda kaifata tena mwenyewe. Diala kama kawaida yake. Ha, kitu kile mule kile.
Mambo amefurahi.
Lakini wanamuonea. Yaani Sachi kitu maamuzi waliochukua sio maamuzi ya kiufundi. Yanga walitakiwa wafanye tathmini za kiufundi. Si umeelewa? Yaani wasikilize watu wa mpira wanaongea nini. Wasifuate hao wachambuzi wao wanaowatumia katika kutengeneza propaganda za kuipromote timu yao. Itawakosti. Watafukuza kila aina ya mwalimu. Labda kama wanajua kabisa wataleta mwalimu mwingine, wamemfukuza mwalimu kwa ajili ya kuwalizisha mashabiki wao, alafu watatafuta solution ya tatizo linaloikumba Yanga. Lakini Yanga tatizo sio mwalimu.
Tatizo ni nini sasa?
Tatizo sio mwalimu. Yule Romain Folz ni mwalimu mkubwa, yule ni mkufunzi wa FIFA. Yaani mimi siongei kwamba ninawabeza Yanga, no. Yaani huo ndio uhalisia. Yule mwalimu ni mwalimu mkubwa. Mwalimu mpaka kapita Mamelodi Sundowns kama mwalimu msaidizi, kama mkurugenzi wa ufundi. Wydad kapita kama mkurugenzi wa ufundi. Sio mwalimu mdogo. Yaani ukiona mwalimu anapewa thamani na FIFA ya kufundisha makocha wengine, huyo mwalimu sio mwalimu wa kawaida. Umeelewa? Isipokuwa tatizo la Yanga, Yanga wanashindwa kuongea ukweli kuhusu timu yao. Yanga walikuwa wanaelewa matokeo wanayapataje. Lakini kiuhalisia tatizo la Yanga sio mwalimu. Hata aje Pep Guardiola pale, tatizo la Yanga ni wachezaji.
Wamefanya nini GB 64? Asilimia kubwa wachezaji wapo wa msimu uliopita.
Unakumbuka Simba ya msimu wa 18-19? Tulikuwa na timu bora sana. Tukaenda mpaka robo finali, unakumbuka?
Nakumbuka.
Namba 6 unajua alikuwa nani? James Kotei.
Kotei.
Si umeelewa? James Kotei alikuwa na uwezo wa kuilinda back four na ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Si umeelewa? Pindi tulivyompoteza nani James Kotei msimu wa 19-20, unakumbuka tulitolewa na nani? Yaani kama Yanga vile vile tulimpoteza namba 10 bora. Yaani jiko la kupika magoli tulilipoteza ambaye ni Emmanuel Okwi. Alafu tukampoteza na James Kotei. Yaani tulipoteza kiungo mkabaji na tukapoteza kiungo mshambuliaji ambaye mpikaji. Si umeelewa? The same like Yanga. Tukaja tukapotea, tukatolewa na Udisongo if you remember. Tukaenda kule tukaleta wachezaji wengine wapya wakawa bado hawajakliki. Namba 6 alikuwa Flago Oliveira akawa bado hajakliki. Namba 10 kule tulileta wachezaji wengine wakashindwa kufanya nini? Kukliki. Mwisho wa siku kama unakumbuka tukatoa sare na Udisongo bila bila, tukaja hapa Udisongo akapata sare ya 1-1. Jose Luis Miquissone anawatanguliza Udisongo. Sisi tunasawazisha kwa mkwaju wa penalty Meddie Kagere. Unakumbuka? Tukatolewa. Mpaka yule namba 6 alivyopata ile rhythm ya kuijua rhythm ya timu sasa ichezeje. Na mazingira ya nchi ya Tanzania yapoje na mpira wetu unachezwaje, ndio timu ikaanza kurudi tena kwenye mstari. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri. Yes.
Unakumbuka lakini hiyo Simba?
Nakumbuka vizuri.
Ukija kwa Yanga nao vile vile Yanga wamempoteza Aziz Ki, ndio sasa na Emmanuel Okwi. Yaani wamempoteza mpikaji wa mabao, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua mechi muda wowote. Yaani muda wote mechi ngumu, Aziz Ki anaamua mechi yeye kama yeye. Aidha kwa faulo au kwa kupiga mbali au kwa kuchukua watu wawili watatu na kumtengenezea mtu. Aziz Ki. Hem, nipe mbadala wa Aziz Ki. Sasa hivi Yanga hawa kina Noma si Dombi si nani yule Celestine Ecua. Kuna mchezaji anaweza akaziba pengo la Aziz Ki pale? Yupo. Leo zimepatikana follow ngapi nje ya 18? Umeona hata kuna follow moja iliyomshtua yule kipa. Aziz Ki zile follow zilizopatikana zote zile mbili lazima atie kambani au moja. Wydad sasa hivi wanajidai. Sasa hivi Wydad wanafunga magoli ya nje ya 18 ni mengi mno, yanafungwa na Aziz Ki. Aidha kwa kupiga au ikipatikana faulu. Sasa hivi ligi ya Morocco, mtu akicheza akikutana na Wydad Casablanca, hataki acheze faulu nje ya 18 kama Azizi huko uwanjani. Karudi yule Azizi sasa tunayemjua sisi. Na niliwaambia mimi kama GB 64, pengo la Azizi kuzibika ni ngumu. Yaani kumpata mchezaji design ya Azizi ni ngumu, na ndio maana tuliwaambia kama engineer anasema kwamba amembakisha Mzinze kwa kukataa dola milioni 2.5, yani bilioni 5. Tafsiri yake, kwa nini asingembakisha Aziz Ki ambaye alouzwa dola 800,000? Kama kweli anataka, kwa sababu Aziz Ki na Mzinze, Aziz Ki alikuwa na thamani kubwa kwenye brand ya Yanga kuliko Mzinze. Ndio hapo unapopata sasa uongo wa viongozi wetu. Sasa kwa sababu mashabiki wa Yanga na mainfluencer wa Yanga hawataki kuongea ukweli kutokana na mainfluencer wamefinywa, wamewekwa kwenye chungu kimoja, kama hivyo unavyoona sasa hivi wote wako Malawi. Kiongozi kalipa gari, kalipa kila kitu, hoteli, tiketi, kila kitu, unakula, familia yako umeiachia nini? Ni uongozi wa timu umedili nao mainfluencer. Hivi nafikiri influencer hili lililotokea kwamba timu inapotea, anaweza akaongea ukweli? Hawezi kuongea ukweli. Umeelewa? Na ukija James Kotei, Simba tulivyompoteza James Kotei ni sawa sawa na Yanga walivyompoteza nani? Walivyompoteza Khalid Aucho. Kwa Simba tulipoteza namba 10 na namba 6, na Yanga wameiga, wamepoteza namba 10 na namba 6. Kwa hiyo kuja kuitengeneza timu iliyokuwa bora itachukua muda. Kwa hiyo sasa hivi rhythm ya Yanga, Aucho ndo alikuwa anaamua Yanga ichezeje. Mudathir njoo hapa chukua, twende. Max Nzengeli njoo hapa. Umemwona Max sasa hivi? Max sasa hivi hana wa kucheza nao, matokeo yake akipata mpira yeye anafanya nini? Anataka apige chenga tu yeye. Pacome akipata, yani wachezaji wa Yanga sasa hivi wanacheza individual skills kuliko nini? Uhalisia wa mpira wa teamwork ya timu.
Kwa hiyo GB, unataka kuniambia kuondoka kwa Khalid Aucho lakini pia Aziz Ki ndo kwa maana ya kwamba sasa kocha anaonekana.
Aziz Ki ndio anguko la Yanga. Kocha yoyote atakayekuja pale ataonekana mbovu kwa haya maingizo aliyoingia. Si umeelewa? Huyo aliyoambiwa anakuja kuziba mchezaji ambaye unajua tafsiri ya chess. Unakumbuka kuna mchezaji alitangazwa wanacheza chess na engineer. Chess unajua maana yake? Chasing maana yake yani take out this, sawa, bring this. Ndio maana ya chess. Yani toa weka, yani bandika bandua, ndio maana ya chess. Kwa hiyo alivyocheza naye chess yule nani Musa Barakonte, tafsiri yake tumetoa Khalid Aucho tumeleta Barakonte. Yani the same thing which provided by what? Provided by Khalid Aucho. Ndio kitu kitakachokuja kuletwa na nani? Na Barakonte, Musa Barakonte. Mimi nikawakatalia, nikawaambia mimi nimemfuatilia Barakonte vizuri tu. Khalid Aucho ni roboti. Huyu mtoto hata nusu ya mpira wa Khalid Aucho hawezi kufika. Yaani kazi aliyokuwa anafanya Khalid Aucho Yanga, huyu hawezi hata nusu. Si umeelewa? Watu wa Yanga walinitukana matusi kweli kweli. Una lolote, nenda huko timu yenu mbovu. Nikamwambia sawa. Lakini huyu hawezi, kwa sababu mimi ninachoangalia, mimi naingia kwenye database na muangalia mchezaji kuanzia alipotoka misimu miwili mitatu nyuma, alikuwaje mpaka hapa alipo, mpaka anapokuja kufanya nini kufika. Nimemfuatilia Barakonte, kacheza mechi 65, ana assist ana goli. Alafu timu zinaruhusu magoli vibaya mno. Timu yake anayocheza inaruhusu magoli vibaya mno. Na mpaka nikawatolea ushahidi, huyu mchezaji si mmemwona baada ya Simba kucheza makundi na nani? Na SS Faction. Timu inayoongoza kwa kufungwa magoli mengi ni timu gani? Si niwaambia? SS Faction ndio timu inaongoza kwa kufungwa magoli mengi, wamefungwa magoli 14, si 16. Sasa kiungo mkabaji kweli anaweza akaruhusu magoli ya idadi kubwa namna hii? Lakini Yanga kwa sababu walisikia Simba anamtaka yule, wametoa chaka, wakaingia. Mimi nikamwambia huyu mmetoa chaka, wakataka kuja kunipiga na mifimbo. Nikamwambia sawa, subiri tuone kama atatoa hata nusu ya alichokuwa anakitoa Aucho huyu. Matokeo yake unamwona anacheza.
Ina maana dirisha dogo Yanga itabidi aingie tena sokoni atafute namba 6. Kwa sababu timu inapopoteza namba 6, namba 6 ndio sio wa timu, ndio maana wachezaji wako 11. Sawa? Ina maana watano, watano, kuna mtu hapa katikati ni nani? Anayegawanya idadi ya timu ipatikane idadi ya pande mbili sawa, ni nani? Si namba 6? Yaani namba 1, namba 2, namba 3, watatu, namba 4, namba 5, wangapi hao? Watano. 6 yuko katikati. Namba 7, namba 8. Sawa? Namba 9, namba 10 na namba 11. Kwa hiyo juu watano, sawa? Kwenye attacking zone watano, sawa? Kwenye holding hapa katikati anabakia mmoja ambaye ndo yeye, sawa? Alafu wachezaji watano katika defensing zone. Kwa tafsiri yake wachezaji 11 unapata watano watano, yeye yuko kati. Sasa mtu anayekuwa kati maana yake huyu ni kama backbone. Yeye ndio uti wa mgongo sasa wa timu. Au kwa jina rahisi tunaweza tukamuita CEO wa timu, Chief Executive Officer, namba 6. Yaani ndio chief wa timu. Kazi yake ni ipi? Kazi yake ni kutoa mawasiliano kutoka nyuma na kuyapeleka mawasiliano mbele. Yaani maana yake anazuia na anachukua mpira anaenda kuanzisha mashambulizi. Sio, umeelewa? Yaani yeye ndo anact kama joint venture kati ya mabeki, madefender na nani? Na watu na attacking zone. Yaani defensive zone na attacking zone. Yeye yuko kati, anachukua huku, anapeleka kule. Anachukua, yani ndio na ananusa hatari zote. Makosa yote yaliyofanywa na ile attacking zone, wamepoteza mpira. Yeye ndo mtu wa kutulia, wenyewe tulieni. Yeye ndo anafanya nini? Anazuia. Ndo kazi ya namba 6. Kwa hiyo unapompoteza namba 6, namba 6 akiwa butu. Ndio maana mifumo ya mpira sasa hivi imebadilika. Unaambiwa kuna double pivot, wengine wanacheza mpaka na namba 6 watatu. Unapoambiwa double pivot maana yake namba 6 wawili. Kwa nini wacheze na namba 6 wawili na wakati namba 6 ni mmoja? Huyu mwingine anatoka wapi? Tafsiri yake kuna namba, ukiona watu wacheza double pivot maana yake kuna namba juu inakufa kimfumo. Ndio mifumo ya mpira inapopatikana. Lakini mfumo wa mpira, mfumo mama wa mpira ulikuwa ni 4-4-2 flat. Lakini leo unasikia kuna 4-3-3, C 3-5-2-1. Yaani mifumo imekuwa mingi kwa sababu ya nini? Mapungufu ya wachezaji tuliokuwa nao kwa sasa. Kwa hiyo ukiwa na mapungufu kwenye namba 6, tafsiri yake namba 8 hawezi kukaa katika eneo lake, lazima atarudi wapi? Atarudi chini kuja kukaa na namba 6, wanatengeneza double pivot. Sijui umeelewa? Kwa hiyo namba 8 akishift pale kwenye eneo lake, akirudi kwa namba 6, aje kumsaidia namba 6 kwa sababu namba 6 hatoshi. Tafsiri yake eneo la namba 8 litakuwa lina mtu. Sasa litabaki hivyo hivyo. Namba 10 sasa anahama anakuja wapi?
Kuja pale.
Sijui umeelewa? Namba 7 atafinya ndani, namba 11 atafinya ndani. Mnakuwa na viungo ngapi? Watatu. Striker atabakia mmoja. Kwa ile dhana ya ile ya zamani kubakisha watu wawili juu inakuwa inakosekana.
Inakosekana, ibaki moja.
Anabakia mmoja. Kwa hiyo maana yake namba 8 hayupo, anarudi chini. Kwa hiyo namba 8 akirudi chini, namba 10 naye anakuja kufiksi kwenye eneo la namba 8. Kwa hiyo namba 9 anakosa malisho. Sio, umeelewa? Na fullback huku naye vile vile akiwa mbovu, maana yake namba 7 itabidi arudi. Na huku upande wa kushoto ukiwa mbovu, maana yake namba 11 anarudi. Kwa hiyo timu inakuwa ina defense sana, mashambulizi yanakuwa ndio kama leo Yanga kilichofanya nini? Kilichokuja kujitokeza kwa sababu namba 6 Aziz Andabwile hatoshi. Kwa Mudasiri matokeo yake hakuonekana, akawa anashuka sana chini. Max wote wanashuka chini, wanakuja kumsaidia yeye kwenye eneo la kiungo. Na ndio maana Yanga ilikuwa ifanye nini? Acheze. Pacome haifanye kazi yake vile inavyotakiwa, naye anakuja anafinya ndani, anakuja kwa kama kiungo. Kwa ile mipira kupitia pembeni yote tulikuwa tunafanya nini? Tunaikosa. Kwa hiyo ndio maana unakuta Yanga tatizo linaanzia hapo kwenye kumkosa Khalid Aucho na kumkosa nani?
Alija
Stefano Aziz Ki. Na ndio maana timu mwalimu, lawama zimekuwa nyingi kwa mwalimu, lakini mwalimu ana shida.
hana shida.
Ana shida.
Jibi, ulikuwa unampigia sana chapuo Romain Folz kwamba Young Africans waendelee kubaki naye. Young Africans wametangaza kuachana naye. Wewe kama shabiki wa Simba lakini mdau wa football, umezipokeaje hizi taarifa? Umefurahi au umehuzunika kwa maana ulikuwa unampigania aendelee kubaki?
Mimi ni mtu wa mpira, siwezi nikafurahi kwa sababu unajua hivi vilabu huko tunakoelekea, ligi yetu 7 ligi namba 4 barani Afrika. Makocha watakuja watatuogopa. Si umeelewa? Makocha watakuja watafanya nini? Watatuogopa. Kwa sababu gani? Hatuwezi kukaa na makocha. Si umeelewa? Kwa mfano Yanga msimu wa mwaka jana makocha hao watatu, huyu wanne huyu. Tena Na makocha watatu hawafungwi. Mimi ndo nachoshangaa. Aliyefungwa ni Gamondi tu, wakiwa waliobakia wote wanaondoka tu, yani from nowhere. Sijui wenyewe wanajua matokeo wanayapata vipi, mpira sio wanaotaka. Uwezi ukapata mpira, rhythm ya mpira unaoutaka kama aina ya wachezaji uliokuwa nao ni hovyo. Wewe yule Nduboel kamsajili forward.
Kamkuta.
Nafasi ngapi yule ametengenezewa? Kwani unataka kuniambia kama kweli Romain Folz ndo alomsajili yule nani Nduboel na statistics zile, basi ana haki ya kufukuzwa yule jamaa wa watu. Lakini kama kumsajili wewe, Yanga itakuja itawalipa. Umeelewa? Yule Doumbia
AI.
AI amemsajili yeye. Yule Celestine Ecua kasajiliwa na yule. Anaingia na luka luka tu. Akienda timu ya taifa kule kwao kanacheza vizuri. Kule ana watu wanamlisha. Akija Yanga huko haeleweki, hata kutuliza mpira shida. Umeelewa? Haya, huyu nani Khalid Aucho kuachwa, amemwacha huyu ndo alotoa nani? Kwamba bwana acheni Khalid Aucho mleteni huyu nani Musa Balakonta amesajiliwa na Romain Folz. Sasa kwa nini wanambebesha lawama zisizokuwa na msingi wa aina yoyote?
Ulitamani endelee.
Kwa hiyo Yanga kimpira sio kwamba natamani abaki. Yule sisi ametufunga, si ningekuwa namchukia ningefurahi alivyoondoka. Unajua kivuli cha Yanga kimekaa kwenye kutengeneza timu yao kwa ajili ya dabi. Yaani Yanga akipata matokeo kwenye dabi tu, mashabiki wa Yanga wengi wanaona timu yao iko bora. Kwa hiyo ubora wao katika kuifunga nini? Kuifunga Simba. Hawajui kwamba mechi ya dabi ina mipango mingi. Unaona, mipango mingi nje ya uwanja. Kwa mfano kama lile goli alofunga Pacome siku ile, goli offside, refa na lazimeni hataki kuonyesha kibendera. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Sasa wakishamfunga Simba kama vile anaona tayari mimi nina timu bora, ndio anajidanganya. Lakini kimataifa huko hakuna mambo ya kipumbavu pumbavu, marefali wako makini. Na isitoshe AFCON inakuja, kombe la dunia linakuja, mtu anataka awe nominated jina lake akapate dola za kutosha. Kwa hiyo hawana masiala wale. Yaani kule ni uhalisia wa mpira tu. Na ndio maana hata CAF wenyewe ukiangalia renki huwa mara nyingi hawachukui timu kulingana eti na ligi yako umefanya nini. Wanaangalia kwenye mashindano yao ya CAF umefanya nini, ndio anakupangia renki. Wewe jiulize kwa nini? Kwa sababu wanajua madudu yanayoendelea kwenye ligi zetu. Huku unamkuta mtu bingwa akienda kule hamna kitu. Sio, umeelewa? Kwa mfano kama sasa hivi Yanga huku si ndio anachukua msimu minne mfululizo. Simba amechukua misimu minne mfululizo kimataifa asumbuki.
Anaenda robo finali.
Hey. Lakini huyu bwana shida na tabu. Lakini ndio bingwa mara nyingi, mara 31, lakini mwenzie namba 5 yeye namba 13, mpaka ananunua watu wafoje eti kwamba kaingizwa kwenye 10 bora. Kuna mchambuzi mmoja eti kajifaa kasahau renki ya CAF eti imetoka juzi tu hapa eti kaisahau Yanga namba 9. Unaona mpira ulivyo? Kwa hiyo propaganda zimekuwa nyingi sasa. Wakikaa sana kwenye propaganda, timu ilikuwa ishaanza kunyoka. Walikuwa kwenye uhalisia wa mpira kweli. Mimi Yanga ilikuwa inatisha, Yanga inatufunga goli 5. Sio kwamba kweli wametununua wametufanya nini. Kilipigwa.
Alikuwa vizuri.
Yaani Azizi wa moto, ukija Pacome wa moto, Max wa moto, yani kule Mzinze wa moto, yani timu nzima ya Yanga. Ukija hapa nyuma yule Aucho hapa katikati ndo kawiva. Yanga ilikuwa ya moto. Umeelewa? Lomalisa alikuwa wa moto. Si umeelewa? Ya Ukwasi wa moto. Yanga unaiona kweli Yanga kweli kweli.
Kwa haya matokeo ya leo vipi umeyapokeaje? Umefurahi kama
Mimi kufurahi kwangu ni kawaida. Jana kwani si uliniona, si nilikwambia? Na nilivaa kanzu kwamba leo mimi nimetoka Ijumaa leo katika dua nilizoomba Simba nimeiombea heri, Yanga nimeiombea mabaya.
Dua zako zilijibiwa.
Umeelewa? Si Ijumaa, dua ya Ijumaa shani ni nzito, alafu pili nimetoka kwenye ndoa. Mtu akitoka kwenye ndoa ujue kametimiza nusu ya nini? Nusu ya dini.
Kwa ulianza
Kwa hiyo dua zake zinaenda haraka.
kwenye ndoa ukaenda kwenye dua.
Nikaenda kwenye dua. Sasa wewe unafikiri mchezo?
Ukamwombea mabaya.
Sasa
Ukamwombea Azam apate ushindi.
Azam apate ushindi. Si nimeenda vile vile, Azam kashinda, Simba kesho naye anashinda, Yanga leo nimeomba mabaya kafungwa, bado Singida. Umeelewa?
Kwa mambo umefurahia matokeo ya Yanga Africa.
Si, mimi bull dani. Bull dani.
Bulbul.
Nimesikitika tu bwana rafiki yangu, friend wangu. Kanipigia simu ananiambia bwana Yanga wananifukuza.
Nani rafiki yako?
Romain Folz.
Wewe kakusikitisha wewe.
Yaani kanipigia simu mida hii nimetoka kuongea naye, ananiambia bwana GB nimefukuzwa, umenitetea vya kutosha, kia mabwana wamefanya nini? Wamenifukuza. Lakini hata mimi mwenyewe nimeamua niondoke. Yule bwana yeye mwenyewe kaamua bwana kwa timu lenu hili na kelele mnazonipigia mimi basi.
Umeelewa?
Akasema basi.
Kwa sababu jeuri ya kumlipa hawana. Kaona bwana isiwe tabu, mimi ngoja nifanye nini? Niondoke. Lakini kikubwa Yanga wamenisikitisha. Walitakuwa watu wa mpira wamvumilie mwalimu. Kama uliweza kumvumilia Nasreddine Nabi akakaa. Nabi si alitolewa mechi ya kwanza tu, alipigwa nje ndani na Rivers. Lakini walimvumilia akawatengenezea timu. Sasa kwa nini wanashindwa kumvumilia bwana Romain Folz? Tena mechi ya kwanza kashinda kwa kishindo, kapita kwa goli 5. Hii ndio kwanza kapigwa goli 1. Nyumbani mwacheni aje kujitetea. Sasa wewe mwizi kaiba, ni baada umpeleke mahakamani ajitetee, wewe unachukua sheria mikononi unamuua huko huko. Yaani Romain Folz alivyofukuzwa ni sawa sawa na mwizi alienda kuiba afu unamkamata barabarani unatumia sheria mikononi mnamuua, mnamchoma moto. Sasa mahakamani ataenda nani?
Inakuwa ngumu.
Umeelewa? Kwa hiyo yule alitakiwa aje amalize na mechi hapa. Kama kumfukuza tungekuja kumfukuzia wapi? Hapa hapa uwanja wa Taifa.
Sawa, jibi tuachane na hilo. Tumalize na hili la mnyama Simba kesho anatua dimbani kule Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Neno moja kwa wachezaji lakini pia mashabiki wa mnyama Simba.
Mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Wachezaji lazima wajue what time do you defense, what time do you attack, what time do you hold. Umeelewa eh? Space, sawa? Lazima wajue muda gani wanatengeneza nafasi na nafasi zikipatikana wajue wanazitumia vipi. Na wazuie nafasi mabeki. Wasiruhusu. Si umeelewa? Cha tatu, commitment. Wamwage jasho tu. Mpira sasa hivi ukimwaga jasho, bull bull. Mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa cha wana Simba na mashabiki wa Simba, tu focus kwenye nini? Kwenye kuiombea Simba yetu. Wenzetu wamekwenda kutuwakilisha kimwili. Sawa, sisi kiroho tuko huku, lakini kiroho tuwe wapi? Kimwili tuko hapa Tanzania, Dar es Salaam, lakini kimwili na kiroho tuko wapi? Tuwe Eswatini, tuwe pamoja na timu yetu. Kwa hiyo Simba kuna watu milioni 20 kule wapo kiroho, wanaiombea Simba yao, sawa, ili iweze kufanya nini? Kufanikiwa. Yaani kikubwa dua tu. Leo tukilala watu tuombe dua, tuamke usiku tuiombee timu yetu dua, tusidharau. Na hii niliwaambia, si nilikwambia jana, kama Yanga atawadharau wale Silver Strikers, hakuna timu mbovu hatua ya pili. Maana yake yule amemtoa mtu, yule ameitoa timu ya Madagascar. Timu ambayo walioitoa wale ni timu ambayo imechangia wachezaji wanne kwenye timu ya taifa ya Madagascar iliyocheza chani hapa. Sasa wana timu mbovu wale. Wamewatoa. Na hata Nsingizini wameitoa Zimbabwe. Simba bora nini ya Zimbabwe? Hiyo tunaocheza nao sisi. Wameitoa Simba bora nini ya Zimbabwe. Si umeelewa? Kwa hiyo hakuna timu mbovu hii hatua hilo fika, kwa sababu mchujo wa kwanza ushafanya nini? Ushafanyika. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa hivi ni vile vinavyoelekea kwenye ubora. Kwa hiyo dharau haitakiwi. Yanga wajua kilichosababisha leo wapotee, wamewaandarete wale jamaa. Wamewaandamine. Yaani kwamba timu ya kawaida, yani hawakucheza kwa heshima, wakataka kupata matokeo kule kule wamalize mechi. Umeelewa?
Sawa.
Wanakwenda tu kama nyumbu. Hawakucheza kwa mipango. Mechi kama ile ugenini, nenda kashambulie kwa vipindi. Lakini muda wote wao wanawashambulia wao. Alafu tumieni basi nafasi. Nafasi wanashindwa kufanya nini? Kutumia. Ndio kile kilichofanya nini kilichowakuta. Wamekwenda wote, imepigwa counter attack, yule mwamba kaja papa kapunguza, kabaki na mabeki wawili kaipitisha.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Na wamekosa nafasi nyingine wale. Umeelewa? Ilipigwa counter attack nyingine. Sasa wasiwasi wangu wale wakija hapa, Yanga atataka afunguke ili apate goli la haraka haraka. Na wasiwasi naweza ikaja tena counter attack akawakuta yale aliyofanya nini? Yale wakuta tena kule. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tu wasiwe na wasiwasi. Timu yetu ni bora, tuna mwalimu bora.
Sawa.
Na mwalimu wajue, Yanga wanatakiwa watambue, mwalimu sio vyeti. Yaani ile mikaratasi ni makasha black tu. Si umeelewa?
Kwamba Young Africans watambue?
Mwalimu sio vyeti. Umeelewa? Mimi wakati nafundisha, sisi ni walimu wa kwanza wa crash program. Umeelewa? Crash program. Kaka, mimi nilivyofika kituoni nilikutana na walimu wana degree. Yaani mwalimu wa physics ana degree. Ina maana ana full document. Full package. Lakini kaka, kuna vitu nilikuwa namfundisha mimi, namuelekeza. Yaani mimi form 6 River nimetoka, nimeenda kusoma mwezi mmoja crash program, nimepelekwa kwenye kituo cha kazi, nimekutana na mwalimu wa physics ana degree. Watoto wakimpelekea maswali naye anakuja nayo ofisini, bwana Teacher Ega, angalia hii.
Yapo.
Serious, angalia hata kwenye comment wanafunzi wangu wanaoniangalia watakwambia mimi nilikuwa mwalimu wa aina gani. Hadi hesabu, nimekutana na mtu anahesabu ana degree, lakini hamna kitu. Kwa hiyo vyeti sio ufundishaji. Si umeelewa eh? Yaani vyeti sio ufundishaji. Tunachotaka tuone huyu mwalimu ana nini.
Tumuone meneja.
Sasa huyu sio amesema kwa ana vyeti rundo rundo. Na huyu mwingine alokuja vyeti rundo rundo, ana magunia ya vyeti, kiko wapi leo? Sasa muangalie Mwamba kesho, meneja anavyofanya kazi yake, ndio atajua kwamba meneja na kocha nani mkubwa. Waangalie kesho Eswatini atakachofanywa kule kwao.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Swali la mwisho, wanasema njia ambazo alipita Mohamed Hussein, lakini pia ndo ambazo zinaonekana njia ambazo amepita Baleke, Chama ndizo ambazo zinaonekana kama Mohamed Hussein naye anataka apite. Ameanza kula benchi katika kikosi cha Yanga Afrika. Wewe unaonaje katika mechi hizi ambazo amecheza na jinsi ambavyo mwenendo wake katika kikosi cha Yanga Afrika?
Hii mimi nilishazungumza. Yanga huwa hawachukui mchezaji Simba kwa niaba ya kwenda kumuendeleza. Yanga tofauti na Simba. Simba ukiona anaenda kuchukua mchezaji Simba unajua anahitaji naye. Tusi tulimchukua Bernard Morrison, tulimtumia vizuri na akatupa manufaa. Tulimchukua Luna Niyonzima kama unakumbuka. Sawa? Tukamtumia akatupa manufaa. Tulimchukua Asmani Chama kama unakumbuka. Sawa? Akatupa manufaa. Tulimchukua sisi mpaka Godian Aswile akawa beki bora. Umeelewa bwana? Tulimchukua mpaka Saidi Mwamba Kizota akatupa manufaa Simba. Tulimchukua Steven Nemes akatupa manufaa Simba. Ndio Simba tulivyo. Lakini Yanga akichukua wachezaji wa Simba huwa mara nyingi anawapoteza direction. Si umeelewa? Leo angalia. Wamemchukua Mkude, Mkude yuko wapi? Ushammaliza sio? Haya, wamemchukua Chama, Chama yuko wapi? Ushammaliza. Wamemchukua Baleke miezi 6, ushammaliza. Okra Magic miezi 6, ushammaliza. Wamemchukua Chama yuko wapi? Wamemua. Sasa hivi yuko Singida amewaka tena. Umeelewa? Sasa mchukua nani? Chabalala. Sasa wachezaji nao akili zao mbovu. Walitakiwa wajifunze kutokana na wenzao. Na Chabalala tulimwambia, yaani wewe njia atakazopita Chama ndizo utakazopita wewe. Usiende huko, huwezi kumweka benchi nani? Shadrack Boka, yule ni mkongo alogeki. Umeelewa? Ile habari mwanzo anakuja unamfikinya fikinya unamfikinya fikinya, anaishia nani? Anaishia kwenye benchi tu. Huyo mkongo, huyo sio Gadiel Michael. Au huyo sio Asante Kwasi. Yule ni Shadrack Boka wa Kongo. Wa Kongo ni wachawi, hakuna mfano. Matokeo yake sasa hivi angalia. Wewe unatoka kwenye ukapteni, mpaka unarudi kwenye ugambo. Yaani ulikuwa mwanajeshi afu kapteni una nyota 3, unarudi kwenye ugambo. Tena mgambo mwenyewe hana choo cha aina yoyote. Gwanda kwako kuvaa matatizo. Lakini ameyataka mwenyewe. Mtoto akililia wembe mwache umkate. Anaenda kupoteza kabisa. Tumepoteza namba 3 mpaka timu ya taifa sasa hivi. Ina maana tushafanya nini? Tumeshampoteza. Sasa hivi Pascal Msindo na huyu Mligo nina uhakika kabisa atakuja kuitwa timu ya nini? Timu ya taifa kutokana na performance anayofanya anayoonyesha na udogo aliokuwa nao. Kwa hiyo Chabalala hakuna mchuma janga ula na wakwao. Ndugu zake ndio wataosikitika, sio mashabiki wa Simba. Lakini kwa sababu ametuziaki na amesema kabisa wakati tunafungwa akasema tunawafunga mara 6 sasa hivi. Yaani utafikiri labda yeye alikuwa yupo wapi? Alikuwa yupo Simba wakati tunafungwa mara 5. Wakati tunafungwa mara 5 na Yanga yeye yupo. Lakini tunafungwa mara 6 yeye yuko kule anasema tunawafunga mara 6. Ina maana kumbe naye alikuwa anahusika katika kuisababisha Simba ifungwe mara ngapi? Mara 5. Kwa hiyo mimi simsikitikii. Baleke mwenzie yuko mtaani sasa hivi anazurura. Umeelewa? Hii ndio Yanga. Chama sasa hivi ndio huyo maskini amuka ajisogeza Singida. Mashabiki wanazidi kufanya nini? Wanazidi kupungua. Kwa hiyo yule mchuma janga kala na wakwao.
Shukrani sana.
Asante sana.